Mimi ni mwanamtandao lakini pia ni mkurugenzi wa The Caravan, na hapa nawakilisha jopo kwa niaba ya mwenyekiti wa mtandao ambao mtandao wetu unaitwa Mtandao wa Wanawake, Katiba, Uchaguzi na Uongozi. Kwa hiyo karibuni sana, na hapa tutaanza kwa kusoma tamko la mtandao. Utangulizi. Sisi wanamtandao wa Wanawake, Katiba, Uchaguzi na Uongozi unaojumuisha mitandao, mashirika na asasi za kiraia takriban 200, tunatoa tamko hili kwa lengo la kujulisha umma wa Tanzania, wanaume kwa wanawake, kwamba tunadai kuingizwe misingi ya usawa wa jinsia kwenye miswada mitatu iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba mwaka 2023. Miswada hiyo kama mwenzangu alivyotamka kabla, ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2023. Hili linahusu madai yetu kwamba nchi yetu inatakiwa iwe na sheria zenye kubainisha usawa wa jinsia pamoja na kuainisha misingi ya uwajibishwaji kwa wale wote wanaopewa dhamana ya uongozi katika kutafsiri misingi hii katika sera na mipango mikakati ya utekelezwaji. Madai yetu haya yanaongozwa na misingi ya usawa wa kijinsia kama zilivyobainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sehemu ya 3 kifungu cha 12(1) kinasema binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa, na kifungu cha 13(1) mpaka 5 kinafafanua zaidi kwa kukataza aina zote za ubaguzi ikiwa ni pamoja na ubaguzi wa jinsia. Tunaamini kwamba ujenzi wa demokrasia shirikishi hauwezi kuimarika nchini kwetu kama misingi ya ubaguzi dhidi ya wanawake inaendelezwa na kuhalalishwa na sheria zinazotungwa. Vile vile madai yetu tumezingatia misingi ya usawa iliyobainishwa katika mikataba na maazimio mbalimbali ya kimataifa, kikanda ambayo Tanzania imeridhia, dira yetu ya taifa ya 2025 ambayo imeweka lengo la kutokomeza aina zote za ubaguzi ikiwa ni pamoja na ubaguzi wa jinsia ifikapo mwaka 2023. 25. Na pia tunatambua kwamba kwa mara ya kwanza tunaye rais ambaye ni mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan, na ambaye pia amekuwa kinara katika kutetea haki mbalimbali za kijinsia. Kwa hiyo ni vizuri pia kuhakikisha kwamba tunaendeleza hapo bila kupahacha. Muhimu zaidi, sisi wanamtandao wa Wanawake, Katiba, Uchaguzi na Uongozi, baada ya uchambuzi yakinifu wa miswada yote mitatu, tumegundua mapengo ya jinsia katika miswada hiyo, na kwa pamoja tunadai mabadiliko katika miswada hii ili kuwezesha kuwa na sheria zenye mrengo wa kijinsia na zenye kuweka misingi ya uwajibishaji kwa wale wote wenye dhamana ya kusimamia na kutekeleza sheria husika. Mapendekezo yetu kwenye uteuzi wa rais na makamu wake. Mswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2023 sura ya 3 kifungu cha 32 ubainishe usawa wa jinsia, yani 50 kwa 50, kwa kuvitaka vyama vyote vyenye nia kushindania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania viteue wagombea wawili, yani mgombea kiti cha urais na makamu wake. Endapo mteule wa kiti cha urais ni mwanamke, basi mgombea mwenza awe mwanaume na vinginevyo. Hoja yetu ni kwamba msingi huu wa usawa wa jinsia usipobainishwa, basi baada ya kipindi cha rais wa sasa kumalizika, huenda itakuwa vigumu sana kwa mwanamke kuchukua nafasi hii ya juu katika taifa letu kama ilivyojidhihirisha katika teuzi na chaguzi za nyuma. Kwenye uchaguzi wa wabunge na madiwani, tunapendekeza mabadiliko ya kisheria yatakayowezesha kufikia uwakilishi wa 50 kwa 50 kwa njia ya majimbo ya uchaguzi, ili wanawake wapigiwe kura na wapiga kura wote, badala ya kuviachia vyama vya siasa kutumia au kugeuza haki za wanawake kwenye kuteuliwa kama ni jambo la hiari au hisani. Pia tunapendekeza majimbo ya uchaguzi yagawanywe upya kwa kuzingatia wingi wa watu na sio kijiografia. Na hili litawezekana endapo mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utafanyiwa mabadiliko makubwa. Kimantiki, wanamtandao tunadai mfumo ulio wazi, huru na salama wenye kuwezesha wanawake kutumia haki zao za msingi za kuchagua, kushindana, kushinda na hata kushindwa. Kimantiki, mfumo wa sasa wa viti maalum unakinzana na azma ya kujenga demokrasia shirikishi kwa mrengo wa kijinsia kwa sababu zifuatazo.
Mfumo uliopo wa viti maalum umejenga daraja na ubaguzi kati ya wawakilishi wa majimbo katika teuzi za nafasi mbalimbali pamoja na stahiki tofauti, ikiwa ni pamoja na kutoweza kushika au kuteuliwa nafasi ya waziri mkuu, spika wa bunge au kuongoza baraza la madiwani, pamoja na kutostahili mfuko wa jimbo, kwani jimbo la uchaguzi limetafsiriwa kijiografia na sio uwakilishi wa makundi. Ubaguzi huu unakinzana na misingi ya kikatiba kama ilivyoelezwa kwenye kifungu cha 21(2) cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachopiga marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka sharti lolote la kibaguzi ama kwa athari au kwa taathira yake. Kifungu cha 5 kinatoa tafsiri ya ubaguzi. Kubagua maana yake ni kutimiza haja, haki au mahitaji mengineyo kwa kuzingatia utaifa, ukabila au jinsia. Mfumo huu umewanyima wanawake kushiriki katika kupigiwa kura na raia wote na kuviachia vyama kuteua wawakilishi hawa kwa ajili ya maslahi ya vyama na kwa kutimia mifumo ya teuzi ambayo haina uwazi. Mfumo huu pia unawaweka wanawake katika hatari kubwa ya kupitia vitendo vya unyanyasaji wakati wa mchakato kwenye vyama vyao, ikiwa ni pamoja na rushwa ya ngono. Faida za mfumo huu ambao tunaopendekeza. Moja, itaimarisha demokrasia shirikishi kwa mrengo wa kijinsia. Utawajibisha vyama vya siasa kusimamisha wagombea wenye sifa na kuwawezesha wagombea wote, wanawake na wanaume, kushinda. Vile vile mfumo huu hautawabebesha wawakilishi mzigo wote wa gharama za uchaguzi, kwani sehemu kubwa ya gharama za uchaguzi zitabebwa na vyama husika, au kwa wagombea binafsi mzigo utabebwa na kundi litakalokuwa linawaunga mkono. Wawakilishi watakaochaguliwa kwa mfumo huu pia watawajibika zaidi kwa wapiga kura wao ambao hawakulazimika kununua kura zao, bali waliwachagua kwa imani ya weledi wao katika jimbo husika. Kwa njia hii, rasilimali za uchaguzi zitatumika kwa kuzingatia usawa, tutapunguza rushwa kwenye kuwania uchaguzi na hatimaye taifa litanufaika zaidi kwa kupata wawakilishi walio bora na imara. Ikumbukwe kwamba mabadiliko ya mfumo huu hayakinzani na dhamira ya kuchukua hatua mahususi kuongeza ushiriki wa wanawake katika vyombo vya uwakilishi, yani affirmative action. Pia wasiwasi ulioko kwamba mfumo huu utakinzana na matakwa ya katiba hauna mashiko, kwani misingi ya katiba imebainisha na kukataza kwa sheria yoyote inayoweka masharti ya ubaguzi wa aina yoyote, ikiwa ni pamoja na ubaguzi wa kijinsia. Vile vile katiba inaweza kufanyiwa maboresho madogo madogo kwa wakati mfupi hadi hapo mchakato wa katiba mpya utakapoanzishwa. Pia wasiwasi wa kuongezeka kwa wawakilishi hauna mashiko, kwani Tume ya Uchaguzi inayo mamlaka kugawa upya majimbo ya uchaguzi ili uchaguzi uzingatie zaidi idadi ya watu na sio ukubwa wa eneo, yani jiografia. Sheria inaweza kuweka kiwango kipya cha uwakilishi. Tukija kwenye wajibu wa vyama vya siasa katika kujenga usawa wa kijinsia, mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa 2025 zingatia misingi ya usawa kwenye uteuzi wa wagombea, wala kuwajibisha vyama kujenga mfuko maalum wa kuwezesha utekelezwaji wa sera ya jinsia, na haviwajibishi vyama kuwa na mfumo wa wazi kwa kuzingatia utawala bora na wa wazi kwa mrengo wa kijinsia. Tunapendekeza mswada huu umeongezea kipengele kipya kimoja 10C 10C kinachovitaka vyama vya siasa kuwa na sheria ya jinsia kwenye kuonesha programu za ujenzi wa uwezo wa wanawake kwenye kushiriki kwenye meza za maamuzi pamoja na kuweko kwa dawati la jinsia lenye kusimamia utekelezaji wa sera hizi. Kwa kuzingatia msingi wa usawa uliokuwepo katika kifungu cha 6A(2) cha sheria ya vyama vya siasa 2019 na kwa kuzingatia ongezeko la kifungu kipya cha 10C, sheria hii iwajibishe vyama vya siasa kuzingatia msingi wa usawa katika teuzi za wote wanaowania nafasi kwenye chaguzi za udiwani na ubunge pamoja na uteuzi kwenye ushiriki wa uongozi kwenye vyama vyao. Tukumbuke kwamba vyama vya siasa vina wajibu mkubwa wa kuwezesha mfumo wa ushiriki wa wanawake kwenye meza za maamuzi, kwani vyama ndio vina uwezo mkubwa wa kufungua au kufunga milango, yaani nani aingie kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, nani ashinde na nani afungiwe milango. Haukuzingatiwa katika kuongoza teuzi za watendaji wakuu na katika kuunda kamati mbalimbali. Pia mswada haukuwapa watendaji wakuu jukumu la kusimamia chaguzi zote kwa mrengo wa kijinsia kama ilivyobainishwa katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 10C. Tunapendekeza mswada huo ufanyiwe maboresho ili ubainishe misingi ya usawa wa kijinsia kwenye teuzi za watendaji wakuu, Kamati husika na kwenye majukumu ya tume kwenye kusimamia mchakato wote wa uchaguzi. Vile vile kwenye ripoti ya tume kuhusu mwenendo wa uchaguzi, ripoti itoe masuala ya jinsia yaliyojitokeza ikiwa ni pamoja na ukatili wa kijinsia, ubaguzi na suala zima la wanawake kufikia na kutumia rasilimali za uchaguzi. Ripoti za uchaguzi zikibainisha ukatili wa kijinsia uliojitokeza kwenye uchaguzi husika kutawezesha vyama vya siasa, mashirika ya kiraia na tume yenyewe kuchukua hatua kutokomeza ukatili wa kijinsia katika chaguzi zinazofuata. Na hitimisho, sisi wanamtandao wa wanawake katiba, uchaguzi na uongozi tunatoa wito kwamba kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, ambayo ndiyo inapokea maoni ya raia, asasi na mashirika, ihakikishe inaingiza mapendekezo yetu kwenye miswada hiyo mitatu kabla ya kuiwakilisha bungeni kusomwa kwa mara ya pili, yani second reading, ili sheria zinazotungwa kutokana na miswada hiyo ziwe na misingi ya usawa wa kijinsia. Pili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na spika ambaye ni mwanamke, ikiwa ni taasisi nyeti kwenye kutunga sheria, ipokee maoni yetu na kuyaingiza kwenye maboresho ya miswada hiyo mitatu: mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani 2023, mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa 2023 na mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi 23. Mwisho, tamko hili limetolewa na wanamtandao.
Nyeti la usawa wa jinsia, na kuliwahi kufanyika utafiti na kikundi kimoja na shirika moja la kimataifa linaitwa Global Economic Forum, lilifanya huo utafiti mwaka 13, likabaini kwamba hapa nchini kwetu Tanzania pengo la jinsia katika masuala mbalimbali, kwa mfano kwenye afya, kwenye uchumi na kwenye uongozi, limekuwa likiongezeka kila mwaka. Kwa mfano, ukiangalia huo utafiti uligundua kwamba kwa mwaka 2006 nchi yetu hali ya pengo la jinsia lilikuwa ni dogo kuliko ilivyo sasa. Nchi yetu ilishika nafasi ya 26 katika nchi zilizofanyiwa utafiti. Lakini mwaka 2013 nchi yetu pengo lilikuwa limeongezeka, ilishika nafasi ya 70 katika nchi ambazo zilifanyiwa utafiti. Sijui kama tumeeleweka vizuri kwamba tupo hapa kwa sababu tunahofia kama hii miswada mitatu inayohusiana na maswala ya uchaguzi na uongozi, kama haikuwekewa misingi ya kwamba ifuate misingi ya jinsia kila mswada katika miswada mitatu, tunaweza lile pengo ambalo ni kubwa likaendelea kuwepo na pengine likazidi kuongezeka. Kwa hiyo ndio hicho tunachosisitiza kwamba, na tukumbuke kwamba pengo la kijinsia likiongezeka, tafsiri yake ni kwamba umaskini katika nchi badala ya kupungua unaongezeka. Asante.
Wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi. Kitu kikubwa ambacho tumekiangalia, kwa sababu kila tunapokaribia uchaguzi kunakuwa na haya mambo ya kujaribu kutengeneza tengeneza ili tuingie kwenye uchaguzi, na ndio haya sasa tumeyaona. Na ukiongea tunavyoongea 50 kwa 50 kwenye hii, kama mtaangalia nani tamko lilivyosema, kitu kikubwa tulichokiona ni kwamba kama tutajitahidi kama nchi tukamaliza mchakato wetu ule mkubwa wa katiba, kama tutaweza kufanya vile, haya mambo haya yote yangekuwa yameshughulikiwa, lakini kwa sababu hayajashughulikiwa, ndio maana inatubidi sasa tuje na tutake sasa katika kipindi hiki tulichopo pawe na haya mabadiliko. Lakini jibu kubwa ni kuwa na hiyo katiba iliyotengenezwa vizuri ambayo itagusa mambo yote hayo. Kwa hiyo tuna, kama tulivyosema kwenye tamko letu, hivi vyombo viwili ambavyo vinashughulika, ile kamati pamoja na bunge, itilie maanani kabisa haya mawazo yetu kwa wakati huu, lakini tukijua kabisa jibu thabiti litapatikana tutakapokuwa tumeingia kwenye ule mchakato wenyewe wa katiba, kuhakikisha tunakuwa na katiba itakayozingatia mambo yote haya ambayo yapo. Kwa hiyo ndugu waandishi, kikubwa tuangalie haya mambo tunayachukulia kwa sasa, kwa sababu tusipochukua yatakwenda hivyo hivyo. Yatakwenda hivyo hivyo, lakini kweli ni kwamba jibu kubwa ni ile katiba yenyewe.
Dada Helen, taja jina lako.
Eti jina langu amlifahamu, naitwa Helen Kijo Bisimba.
Amelisahau. Tumelisahau kidogo.
Msilisahau Helen Kijo Bisimba.